Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, si mchezo, sio poa hata kidogo, ni hatari kwelikweli. Tumeweza kushuhudia usiku wa Kickboxing Tour, usiku wa kisusio kwenye Kickboxing Tour, na tumeweza kushuhudia mapambano kadhaa ambayo yamepigwa, lakini kubwa zaidi na ni main card ilikuwa pambano kati ya bondia Ismail Galiatano, mwanajeshi huyu aliyetakiwa kunyweshwa Alkasusu, na Muksin Swalehe, mzee wa Alkasusu, na tukaweza kushuhudia pambano kubwa, pambano kali, pambano ambalo lilienda raundi zote na matokeo yakawa ni kwamba mwanajeshi amegoma kuinywa Alkasusu ambayo imeandaliwa kwa uzuri na Muksin Swalehe. Sasa bondia Ismail Galiatano yeye ameweza kufanikiwa kumchapa kwa point mpinzani wake Muksin Swalehe Alkasusu katika mchezo uliopigwa kwenye ukumbi wa YMCA Moshi pale Kilimanjaro usiku wa kuamkia leo hii, nazungumzia tarehe 25 usiku wa Kickboxing Tour. Katika pambano hilo ambalo lilikuwa ndio pambano kuu, Galiatano ameweza kushinda kwa point za majaji wote watatu katika pambano ambalo tulishuhudia burudani nzuri kutoka kwa mabondia wote wawili. Kwa hiyo zile tambo za kusema kwamba atamnywesha Alkasusu ambaye ameiandaa mujarabu imeshindikana. Tumeweza kushuhudia namna ambavyo fight ilikuwa nzuri, fight ilikuwa kubwa sana na mabondia wote waliweza kujitoa, wote wana ufundi wa hali ya juu, na tukashuhudia burudani kubwa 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 kutoka pia kwa mabondia wengine. Tuliweza kumshuhudia mkali Karim Mandonga amepata ushindi, ameendeleza ubabe, lakini pia tuweza kushuhudia na mabondia wengine ambao waliweza kufanya pambano lile likawa zuri zaidi. Lakini kubwa zaidi ambalo lilinifurahisha kuona wanadada ambao nilimzungumzia Sarah Alex, na nilimpa kibarua aweze kucheza vizuri ili aweze kutengeneza rekodi yake kwa uzuri, na of course hajaniangusha, amepata matokeo kwa uzuri. Sasa ngoja nikupitisha kwenye matokeo ya mabondia kadhaa ambao waliweza kupanda ulingoni usiku wa kisusio. Pambano la kwanza lilikuwa katika hali ya utangulizi, alipanda ulingoni, hapa namzungumzia Zubair Kwedi, yeye alikuwa na kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya Simoni Mlema, na matokeo yaliweza kutoka ni kwamba bondia Zubair Kwedi alifanikiwa kumchapa kwa technical knockout raundi ya 4 Simoni Mlema, na pambano ambalo lilipigwa usiku wa Kickboxing Tour. Lakini pambano lingine la utangulizi ambalo lilikuwa limefuata ni bondia Waziri Magombana, yeye pia aliweza kufanikiwa kumchapa kwa point Haruna Ndalo katika pambano la utangulizi ambalo lilipigwa kwa raundi 6. Lakini pia pambano lingine la utangulizi lilikuwa kati ya Gilbert Machupa, yeye alifanikiwa kumtandika kwa point Roger Mjeshi katika pambano la utangulizi ndani ya Kickboxing Tour ambalo lilipigwa raundi 6, na pambano lilikuwa la moto kweli kweli. Lakini pia tukamshuhudia bondia Kasim Hamadi, yeye aliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa point kwa kumchapa Gabriel Chola katika pambano la utangulizi ambalo lilipigwa raundi 8. Lakini pia kama ambavyo nimekuambia, mwanadada Sarah Alex hajaniangusha hata kidogo. Yeye siku ya jana ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, nikukumbushe tu ameshapanda viwango hivyo. Aliweza kufanikiwa kulipa kisasi kwa kumchapa kwa point mpinzani wake Samila Kasim katika pambano la utangulizi ndani ya Kickboxing Tour, na pambano lilikuwa zuri kweli kweli, walienda raundi zote 4 na tukashuhudia burudani isiyokuwa ya kifani. Sasa bondia Aman Bariki au unaweza kumuita Manchuga, yeye aliweza kumwaga machozi na kugoma kabisa kutoka ndani ya ulingo kwa muda fulani hivi kwa kudai ya kwamba yeye amedhulumiwa matokeo yake dhidi ya mpinzani wake Mudi Pesa kutokana na matokeo ambayo yaliweza kutangazwa na majaji. Mabondia hao waliweza kupambana kwa uzuri kabisa raundi zote 8, lakini kwenye matokeo yakampa ushindi Mudi Mapesa, na hii ilikuwa ni kwa mujibu wa matokeo ya majaji wawili. Kwa hiyo yeye kwa upande wake Manchuga akaishiwa nguvu na akagoma kutoka, akawa analia pale ulingoni huku akitamani kuongezewa walau muda kidogo tu aendelee kuonyesha uwezo wake, lakini ukiangalia ile pambano alikuwa ashachoka na amepoteza. Tunasema pambano lile mwishoni ndio tukawa tumeona namna ambavyo ameweza kupoteza, alikuwa ameshaishiwa nguvu, lakini matokeo yalivyotangazwa alitegemea yeye ataibuka na ushindi, lakini akawa sio, akatangazwa mwenzie Mudi Mapesa kama ndio mshindi. Alilia sana na akatamani asitoke pale ulingoni na akaomba kama ingewezekana aongezewe hata raundi moja tu Aweze kupambania jasho lake na aweze kuwa na ushindi. Sasa hii inaonyesha jinsi gani alivyokuwa na uchu na alikuwa anataka kupata matokeo mazuri, lakini tunamshukuru kwa kile ambacho kilitokea. Kilitaka kuzua kidogo taharuki, lakini mambo yakakaa sawa na tunaona namna ambavyo amependa mchezo wa boxing, mtu mpaka analia anatamani kuendelea, maanake sasa ameipenda tasnia yake. Lakini pia tumeweza kushuhudia namna ambavyo bondia Shaban Ndaro yeye anavyoendeleza ubabe wa kuweza kuwachapa mabondia wa ndani ya nchi, na tumeshuhudia akimchapa kwa technical knockout round ya 4 Musa Dragon na kushindwa kuendelea kwa pambano. Aliacha mwenyewe, yani pambano linaendelea, Musa Dragon akasema hapana, mimi jamani, mimi siwezi. Raundi ya 4 amechoka na hakutaka kumaliza raundi zote ambazo zimebaki. Kwa hiyo Ndaro yeye ameweza kuendeleza ubabe kwa mabondia wa nchi ya Tanzania kwa kuwachapa technical knockout. Na pambano lingine ambalo tuliweza kulishuhudia lilikuwa la kusisimua kweli kweli ni lile ambalo amefanya Karim Mandonga. Karim Mandonga amekuwa bondia mwiba kwa sasa, sasa akiwa anapanda ulingoni, ana machungu na anatamani kutengeneza rekodi za kidunia, na tukawa tumeshuhudia jinsi ambavyo amezidi kuweka sawa rekodi yake. Mandonga mtu kazi huyu ameendeleza ubabe na kuweka rekodi ya ushindi baada ya kumchapa kwa technical knockout raundi ya pili tu Albosnia kutoka pale Tanga, akawa hana usemi, analia tu ulingoni, na nitakuonesha picha namna ambavyo alikuwa analalamika akiwa ulingoni. Kwa hiyo si mtu wa mchezo Karim Mandonga. Of course ni bondia ambaye kwa sasa ameendelea kufanya vizuri, na katika mapambano ya hivi karibuni tumeweza kumshuhudia namna ambavyo ametengeneza rekodi ya ushindi mfululizo. Watu walikuwa wanasema kwamba anapenda umaarufu wake kutokana na kupoteza kwake, lakini sasa amejaribu kuwabadilisha watu mindset zao na kuonesha ubabe kwamba sio tu kupoteza matokeo anaweza kupata nafasi, lakini pia kuna kutengeneza rekodi ili aonekane ni mtu ambaye ana malengo fulani kwenye hii boxing. Kwa boxing bado inamdai Karim Mandonga licha ya umri wake, lakini boxing bado inamdai na anaendeleza ubabe kama kawaida. Na Karim Mandonga kumchapa Al Bosnia. Tunakumbuka pia pale Kenya aliweza kupata nafasi ya ushindi kwa kumtandika Daniel Wanyonyi, na tukawa tumeshuhudia pia Alibaba Tarimo aliweza kupoteza, Karim Mandonga aliweza kumshinda. Karim Mandonga pia aliweza kushinda pambano lingine la Saidi Mberwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anataka kutengeneza rekodi zake. Tuseme tu kwa sasa Karim Mandonga kila siku kwake ni sherehe. Yes. Kwa hiyo ni mtu ambaye anazidi kutengeneza rekodi, na nadhani kwenye matokeo mengine tunaweza tukamuona ni mtu ambaye akafika mbali sana kutokana na chachu yake yeye kutaka ushindi. Mimi naomba tu nimalize kusema kwamba tupia neno moja basi kwa Karim Mandonga. Unamzungumziaje Karim Mandonga kwa sasa na namna ambavyo anazidi kupata matokeo? Hatimaye tumeweza kushuhudia mshindi mfululizo akiendelea kuzikusanya na ameweza kupata nafasi ya ushindi mfululizo kwa mara ya 4. Wewe una maoni gani au neno gani kwa Karim Mandonga, mtu kazi huyu anayewakilisha mkoa wa Morogoro kwa sasa?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.